Mtu mmoja aitwaye Juma Rutamura, mkazi wa Katoro mkoani Geita, amefariki dunia baada ya kunaswa chini ya ardhi alipokuwa akikarabati shimo la madini ya dhahabu katika mgodi wa Warwa uliopo katika eneo la Kinyambwiga wilayani Bunda mkoani Mara. Manusura wa tukio hilo Sai Kiroshimba pamoja na mkaguzi mkuu wa mgodi wa Warwa Juma Mashauri wamesema fundi huyo alikuwa akifanya shughuli za kutengeneza boksi za mgodi ndipo alipoporomokewa na kifusi.
Sasa fundi alishuka duarani akaweka chanja. Sasa kumbe kule kwa chini kulikuwa na ubovu zaidi, hatukujua kilichotokea. Baadaye ilikatika ile boksi akashuka nayo. Fundi alivua kamba, ndio safari ya kwanza. Alipofika kule akamaliza kutengeneza zile chanja, akaamini kwamba amemaliza kila kitu, imekuwa fresh hapa juu, ikawa bapa. Lakini sasa kumbe kwa bahati mbaya kule chini kukawa kumeachia sijui timba hii ya miti ikawa imeteguka, ndio maana ilikatika ghafla, akashuka nayo.
Nilipofika nikakuta mafundi wenzao wako hapa wakishirikiana na wachimbaji. Tumefanya juhudi hizo za kuanzia saa 12 mpaka kwenye saa 11. Wakati tulikuwa wanaingia kwa awamu, kwa sababu kila walivyokuwa wanaingia wanavojaribu kumsogelea yeye, alikuwa anazungumza nao vizuri, anawaambia jamani, mfanye jitihada ili angalau mniokoe. Basi na alikuwa anaonekana mkono. Basi hao wenzake mafundi walikuwa wanajitahidi sana, lakini kadiri wanavyokuwa wanachokonoa kwenye ule udongo ili wamnani, duara inatitia. Sasa jinsi ilivyokuwa inatitia, nilikuwa najaribu tena kuambia jamani, hebu mtoke nje kwanza tuangalie itulie. Ilikuwa inaenda mara kwa mara, yani wamefanya kazi kwa jitihada kubwa sana, lakini ilipofika saa 11 nikaona ikatitia zaidi, nikaona haina sababu tena ya kuendelea na hii kazi kwa sababu nisije nikapoteza watu wengi.
Kwa upande wake, mmiliki wa shimo hilo Parapara Adam amekiri kutokea kwa tukio hilo, huku mmoja wa wachimbaji katika eneo hilo Chacha Renchi Chacha akieleza namna walivyojaribu kutoa msaada wa haraka ili kuokoa maisha ya aliyenaswa.
Baada ya kuwa nimefika nakuta mafundi wenzake wanaendelea na uchunguzi zaidi, wengine wako chini wanaangalia labda ameshuka yuko chini. Naweza tukasema kwamba kwa jana ilikuwa ni bahati nzuri, hatujui maana inavyoendelea ni nini. Ikasemekana kuna sehemu yupo na wanafanya naye nini mawasiliano, wanaongea, anawaelezea, anaeleza sehemu ya kutoboa ili waweze kumtoa. Ndio ilivyokuwa. Baada ya hapo ule mchanga sasa, kadri unavyoendelea kutoboa mchanga unashuka, akitoboa mchanga unashuka. Yaani imefika hadi saa 10 kama na nusu alfajiri. Kwanza duara ilikuwa inawasumbua mafundi, wakishuka tujui inaanza kushuka, wakitoka inatulia.
Naye kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, mratibu Augustine Magere, akizungumza na wachimbaji wadogo katika mgodi huo, amewataka kuzingatia usalama pindi wafanyapo shughuli zao.
Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawapeni pole, na ndio maana tumefika hapa kwa niaba ya serikali, tutazidi kuwa pamoja na ninyi ili uchimbaji wetu uende salama. Basi tutaendelea kuimarisha namna ya kuzingatia taratibu za uchimbaji na kufuata usalama au kutumia vifaa kinga.
Kwa mujibu wa mmiliki wa shimo hilo, imeelezwa kuwa shimo hilo lilikuwa limefungwa kupisha ukarabati kutokana na kuchakaa kwa miundombinu ya usalama ikiwemo mirunda iliyokuwa ikiwalinda wachimbaji wadogo wanaofanya shughuli zao. Mwili wa marehemu Juma Rutamura umepelekwa nyumbani kwao Geita kwa ajili ya mazishi. Kutoka mkoani Mara, Joseph Isangura, Media Wire Express.